Walai huku nje wasee wana fake life. People are just faking their lifestyle. Venye mtu anaishi, venye anakula, places zenye anaenda ku hang out. Mpaka sometimes unajiuliza hawa watu wanaishingi aje?
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Ushaikaa hivi chini ukawonder, oh, mtu fulani lifestyle yake iko very juu, iko very high. Na huyu mtu hujui anafanyanga kazi gani?
Labda anafanya witchcraft.
Yeah? Anaweza kuwa anafanya witchcraft.
Pesa itakujaje hivyo kama saizi ukilinganisha vile vitu ziko tough kila mahali.
Eh.
Hakuna mtu utapita umsikie akisema, "Manze, things are tough, things are tough."
But unajua hii Kenya kuna watu wako na pesa.
Nakubali.
Do you believe kuna watu wako na do?
Nakubali. I do believe.
Na unaamini the issue ya kusema fake it till you make it?
I do believe. Hapo hapo bado mimi
Kumaanisha ukifake it you want to make it.
sijakubali. Yeah.
Why?
Let me just tell you something, Sakurubi. Everything has their own expiring dates. Kwa nini haikufikishwa ile product? Maanake ile product ingekuwa fake ingeuzika sana. Hakuna. Kwanza wewe unaweza kula product yenye imejiandika hapo hakuna expiry date. Utachuka utasema hii ni long lasting life ama hivyo ndo vile maisha iko.
Unga mingi yenye watu wanapikia ugali kwa supermarket. Sijali kama inakuwa na expiry date.
Lazima kila kitu, product yoyote lazima ikuwe na expiry date.
Iko na expiry date. So watu wote wenye wana fake it watakuwa na expiry date. But wanasema fake it till you make it because your network is your net worth.
Yes. Yeah, that I accept. And also one thing, not everybody knows how to use their network. Ako tu na manamba hapo, ako na kila kitu, anakwambia wewe si unifanyie. But the way I've experienced these things. Na wewe sasa unabaki, yeah, amefake it. Me, I'm really struggling to make it, but you're also helping her to make it on her faking.
Kumaanisha ukifake it, possibility ya we ku make it iko very high. That's what you're saying.
No, possibility ya wewe ku go down iko very, very high.
Why? Why? Mimi sikuelewi.
Wewe unajua kuna watu anakuangalia hivi anajua ile ni yake. Anasema zile ni zile za kampuni. Zile ni zile za hivi. Hii ni ule best yake, ule mkubwa wanakuaga pamoja na yeye. Kuna those people too thing.
But hiyo ni assumption. Those are just assumptions. Sasa for example, mimi leo nimekuja.
I'm telling you, there are people who are very smart outside there.
Leo ni
You cannot fake even your name. There are those people when you've gone to apply for an interview or something, also umeshamwambia, yeah, asha Google, ashafanya kila kitu, anakwambia, by the way, what happened to this and that? Umebaki, what? This is too smart. He is too smart. There are two people out there wako very, very smart. Huwezi fake it kila siku.
Kumaanisha mtu mwenye ako smart and very sharp, huu ni mtu mwenye anaweza fake it. Na aishi life ya juu.
Haezi fake.
Because he's very smart.
Utaishi kwa okay, acha nikwambie, umechukua bungalow, wewe uko na malimousine, uko na nini za rental na kila kitu, lakini hujajua watu wengi huendanga depression. Anaendanga anakuwa mental, anakuwa na mental health zikienda juu hazikukuwa zake.
In fact, 80%, 80%. Do you know statistics inasema 90% ya watu wote kwa hii dunia wanakuwa mentally challenged.
Yeah, it's true.
90% ya watu wote wako mentally challenged.
Ni kweli.
So either una fake it ama ufake it, definitely akili yako haifanyi kazi vizuri.
But
So the better you fake it and make it. And your network is your network.
I'd rather prefer this. I'd rather get that little rather than being on the run. Uko tu kwa run wewe kama movie. Afadhali tu nikuwe na ile ile yangu kidogo. Mimi sitaki kuishi movie style.
But vitu zinakimbia, but vitu zinakimbia, vitu zinakimbia. Utastukia umefika age 40 ama 50, you have nothing in your life. You are totally bure kabisa.
But let me tell you something. It's about the group of friends uko nao, watu una invest nao, ni nini unataka kufanya. Unaweza pata hata huyo mwingine mwenye ako na mingi anataka leo nataka kufanya hii, kesho nataka kufanya hii. If ukikuwa hauna plans kwa maisha, hauwezi songa. But you see people are making it over 16 years or so.
So wewe nani alikuambia watu wenye wame fake it kwa hii life, they are driving Range Rovers, they are driving Prados, hakuna kitu wamefanya kwa maisha yao? Who told you? Ati hao vijana wa 22 years, 23, for example, kuna TikToker kutoka huku Kisii saizi anajenga nyumba. Unajua watu wachange assumption huku nje. Watu waache assumption huku nje.
Mimi bado niko tu hapo hapo 100%.
Oh.
I'm not gonna fake it.
So you fear to risk. You fear to risk.
I fear risking. I do not only fear to risk.
Why nikwe kwa on the run? Si afadhali tu nikuwe myself.
And for a matter of fact, watu wote wenye wame risk, in fact 70% wame make it.
But ilikuwa aje?
Risk takers is for people who have made it in life.
Ilikuwa aje? Haikukuwa smooth. Embarrassments are always there.
Do you live wewe unaishi sababu ya watu?
Embarrassments are always there.
Do you live because of people?
Siishi kwa sababu ya watu, lakini my personality matters.
Ati watu watakusema nini, sijui nini.
Unaona? Wacha nijulikane na ile yangu kidogo, polepole nilifanya hii kazi na hii kazi ikainuka, ni yangu, sina sumbua na mtu.
Alafu ndio ikuwe aje? But people don't care. Huku nje people don't care.
Hakuna uchungu kama upeleke V8 alafu unaambiwa madam, funguo, na sasa hiyo uko na ule best yako mwenye sasa ndio ulikuwa mnaenda mnunue shamba pamoja.
I'm telling you. And do you know hizo stories, hizo stories zenye watu watakusema huko, hiyo ndio itakumarket.
Deal ziende chini.
Do you know life is built on a vacuum?
Sasa kuna vile itakumake, lakini wacha nikwambie, those people who are faking it end up dying little inside day by day because, oh, this house isn't mine. How I wish. Hey, hii pesa yenye wananipea tu kidogo ndo niweze kupiga hii kazi. Home si ningekuwa nimejenga. Haya, kuja sasa kwa kina familia. Ni aje Mr. Kirobi? Unajua tulikuwa tunafaa tufanyie hivi na hivi. What? So utaanza kumwambia aje? Utaanza kumwambia kuna mkopo, kuna nini, kuna nini. Huku uongoje banki na kuongoja. Hapo uko safe. Hapo maisha yako iko very very miserable.
Unaona ile siku ile siku. For a matter of fact, do you know mimi niko na 5 million bank loan? As we speak right now.
What? Huh?
As we speak right now. So hiyo story itakuja kujulikana ile siku nitaingia in public.
What?
Have 5 million bank loan.
What?
Una get?
Mm-hmm.
But the moment you, it's not about faking it.
Mm-hmm.
Mi nilichukua hiyo do because I'm working. You get it?
Okay.
Eh? Na nilifeel it's time because me I'm still a young boy. Wacha nijijenge. Una get? So kila mtu anakuwa na perspective yake kuhusu life na mbona anaanza kusema ati ata fake it.
Yeah. Yeah.
In fact this year mimi lazima niendeshe tena gari kubwa.
Mm-hmm.
Hiyo si ati oh, tafadhali sijui nini.
Mm-hmm.
I'll have to drive a very big car.
Okay, mi nitasema tu moja. Hata umenikumbusha mbali sana, so I'm so happy. Eh? Mimi sikuwa imagine nitapanda Hummer. By the way, kwanza hizo time ni zile zile time ndo inatokea. But una feel unakuwa treated like a princess. I didn't work for it. Ilikuja.
Ilikuja yenyewe.
I didn't fake it. Ilikuja. Eh? Events zikitokea mnashtukia kuna limousine hapo. Eh, wacha nikwambie kuna ule mwenye ameinvest lakini hata leo hajui limousine inakaaje ndani. Eh? Si heri tu sisi wenye tunaenda mdogo mdogo na maisha. Wao utasifu kitu lakini ndani haujaingia. Eh, so unaona hiyo ni challenge.
So you mean mtu anaendesha limousine
Atakuwa tu ni shofa huko mbele. Nyuma hajui vile kunakaa ama ni pana vipi. These things happen.
Okay, it happens, it happens. Watu wanaendesha magari kubwa, malimousine, na wajui huko mbele, huko nyuma kuna nini.
Exactly.
But the reality is we don't care where we come from, we care where we are going to. Because we are getting old.
I care where I come from because it matters and I really want to know life yangu ikuwe na direction, isikuwe tu inapelekwa kama waves.
How does it matters?
Juu sasa nikianza kuingilia hiyo maisha ya kufake it, ndaambiwa twende hivi, twende hivi, twende hata kucha.
How?
Acha nikwambie, like nimekupea example ya product lazima i-expire. Hata hizi makucha zenye tunaweka, masticons ama hapo hapo usinini sana, si unaelewa?
And
Hizo hizo ziung'oka hizi ya utoka. So hakuna kitu permanent. It's either you be yourself.
na kila kitu ni fake. Mi nimefika mahali nikabelieve kila kitu ni fake.
Kila kitu
Everything is fake.
no.
Everything is fake. Juu sasa kama makucha unaambiwa hii makucha unajua itakaa 2 years, makucha yenyewe umekaa nayo 2 weeks, imesha
No. Inang'okaga kwanza, acha nikwambie, zinatokaga embarrassingly kabisa.
imetokana. Si afadhali, yes, si afadhali ukae basi na natural.
Afadhali, yeah, that's why ndo nakwambia unajipeleka.
Natural is original.
Okay, like ukiweka usiweke ati nitakaa nayo mwezi moja.
But pia ni vizuri kufake it.
Eka tu zikienda kutoka, wacha zitoke.
Do you know kuna watu wenye wametengeneza pesa, kuna watu wenye wametengeneza pesa kwa kufake their lifestyle and even their body.
Iking'oka, wacha ing'oke. Aha.
Kuna watu wametengeneza pesa because of that.
Hata I think celebrity mmoja unamjua.
Okay.
Nasikia juzi hata alikuwa na party sijui ya sijui boobs whatever na sijui tena upande ya makalio tena akaenda akatengeneza alifake it.
But wacha nikwambie, hizo mambo za kufake it, hizo mambo za kufake it, angalia, utapata si alikuwa na keti comfortably.
But the same same person, the same same person amemake a lot of money, anaendesha Range Rover tena white.
Utapata alikuwa na keti comfortably, lakini kuna vitu zina miss.
So saizi akai comfortable.
Heri tu mtu akuwe tu vile yako mimi.
Saizi akai comfortable.
Ni kama mi nikivaa high shoes, kuna mahali nitaenda hivi nikislip aside. Juu nini? Sijazoea.
Eh.
Afadhali tu nikuwe tu ile ile yangu. Mpaka kuna mahali unajiambia, nani aliniambia nibuy high shoes kwa hii tiles ziko slippery sana. Hapa nikienda swa kuisha mimi.
Eh.
Afadhali tu nikuwe myself. Comfortable shoes, life is always comfortable. Life is how you make it.
And do you know even the people, the things that you go and buy, vitu zote zenye unaenda unanunua huko, ikuwe ni kwa supermarket, ikuwe ni whatever place, majority of them are fake.
Sitakataa.
In fact ladies nyinyi ndio mnapenda kwanza this shiny shiny good things, classic things, and majority of them ni fake.
Sitakataa. But these are just for fun, for just entertaining. It doesn't mean that itakuwa hapo like utaweka.
Fake for entertainment.
See, you're faking life. So we also, you want to look good. I'm not saying ati yes I'll be cheap and all that. Najieka, but najieka level yenye naweza.
But
Najiweka level yenye wakiniona kesho kwa motorbike, by the way.
we una believe na kitu inaitwa originality.
Mi siamini originality. Mi nataka nikuwe comfortable huku nje. Ujione huyu anajificha ficha, amevaa kepa hivi. Anaangalia hivi, anaendaenda hivi, akirudi hivi, shades zinashukishwa hivi, macho moja. Ah, mimi uko sitaki kufika. Mimi uko sitaki kufika. Afadhali tu niishi simple life yangu. Nimeweka hijab yangu, kama nimeweka hat yangu, tunaenda. Inataka ifike point, nataka kutembea na Crocs, nitatembea nazo. Nisiji imagine, Crocs na hivi. Sasa hapa kwisha mimi leo. Nita trend juu nimevaa nini sasa? Because life yangu wanajua ni expensive.
So wewe unavaa because of people. Don't wear because of people. You don't wear because
I'm being myself. No, you do not understand. I'm being myself. Okay, sasa nikijiweka expensive life, me am me.
Ati watu watakusema nini, sijui nini. Oh, oh, oh.
Me, I am myself. I am myself. Si ati kwa sababu ya watu, personality yangu. Okay, hata hiyo personality tusiseme ina matter. Unajua tu somebody can decide, oh, I hate this person. Inatokea people hate each other. And inatokea tu ile damu zitapendana, zitakushana.
So watu wakuhate because you may make it, because you are living a classy and flashy lifestyle. Watu wakuhate because of that.
Even those close people to you, atajiambiaga, acha nikwambie, sisi ni binadamu. Atajiambia, aki yenyewe tumesoma pamoja. I've seen it with some of the friends. Eh? Wouldn't want to wataje hivyo, unajua lazima tupeane ma blessings, eh? Kwa sababu kesho siwezi jua nani atakuja kutufaa.
True.
But anajiambia, sina wewe tumesoma na wewe. Alafu mbona nakuona uko on top? Kwa nini enmity iko mingi? Kwa nini watu hawapendani? Unaona leo huyu alikulend kitu anakunyang'anya.
Wewe unataka watu wakupende. Wewe umeweka nini yako kwa watu, imani yako kwa watu.
No. Yaani nataka imani yangu ikuwe mfano ya watu kesho. Hata ukienda kuongea, usikuwa unaongea vitu hakuna. Eh? Ukienda kuongea na Gen Z ama ukienda kuongea na any other person, una fit in.
And do you know the people wenye wame make it even kwa society, they are highly respected even by the family members. Toka hapa saa hizi upelekwe nyumbani kwenyu na Range Rover.
Acha nikwambie
Hata hiyo Range Rover haijulikani penye imetoka.
sometimes
Labda mtu alikomboa, labda mtu
acha nikwambie sometimes nataka niingie kwa hiyo shoe, ni fit in, niseme I wish tuseme to make it to fake it.
Eh.
Muwekaga celebrity smart pale kwa TV mwenye anapenda. Alafu saa hiyo si nataka wardrobe ama nini? Nasema ingekuwa tunaweza ingiza hivi mkono, nachukua hizi na nafanya hivi. But unaona haiwezi. Hizi vitu kama tungeweza kufanya tungefake vitu mingi sana.
So what you mean, watu wengi wanataka kufake it kwa hii life, lakini sasa shida ni wamekosa namna ya kufake it.
Yes, wamekosa namna. Alafu mwisho wa siku anajiambia, sasa ndo hivyo. Nimepewa nyumba smart. Family iko. Ndo hiyo maybe monthly unapatiwa 50K. 50K itafanya nini? Na uko na familia tayari pale.
But unatumia pesa kupata pesa ingine. And you can only do that.
Lakini kuna time ina backfire, kuna time ina backfire, Mr. Kirobi. Ina backfire like mpaka unajiambia kwa nini iliangukia hii deal?
Heri tu ningetama ika mingi kushinda nianguke deal yenye usiku silali mpaka inabidi nachukua pili moja hivi ndo nifunge macho nikifikiria asubuhi itakuwaje.
Kwani watakukata shingo? Wataenda kukata shingo.
Wabadilike aseme sasa leo mnatoka kwa nyumba, mnajua contract, na huku nje nyumba ilikuwa inajulikana ni yangu, nimedropiwa. Just imagine that scenario.
Do you fear trading on controversy? Wewe unaogopa?
No, siogopi, but nataka tu nikuwe myself. Ile ni yangu, hii ni yangu.
Okay, sawa.
Watu walali, hawapati amani, pills ndo walale. Mawazo. Why? It's not even ati kwa sababu ya hata unajua usema, don't worry, don't fear that you were embarrassing yourself. Embarrassment is nothing because naweza toka hapo anything, right? But embarrassing yourself haikuangi inafaa.
Haikuangi.
Yeah.
Okay, fine. Wewe ungeambia nini wasee unatazama hapo hivyo nje kuhusu lifestyle faking?
Mi ningesema tu strive, struggle and you'll make it. Do not give up, do not lose hope. Iko hope.
Buda, wanasema your network is your net worth. Kama wewe unaweza fake it, we fake it. Okay? Fake it till you make it. Because huku nje nobody, hakuna mtu anacare shit. Nobody cares about you. The way you live today, the way you live tomorrow, nobody cares. Good one. See you.
Cheers.